Karibu tena. Tangu baadhi ya wanachama wake kujiunga kwenye baraza la mawaziri, chama cha ODM kinaonekana kuzungumza kwa ndimi tofauti. Baadhi ya wanachama waliunga mkono hatua hiyo kwa haraka sana na hata kugeuka watetezi wakuu wa serikali. Kundi jingine hata hivyo linaonekana kutoridhishwa na mkondo wa mambo, hali inayotishia mustakabali wa chama hicho siku kadhaa kabla ya kuadhimisha miongo miwili tangu kubuniwa. Baadhi ya wabunge sasa wanataka mwelekeo thabiti, huku uongozi wa chama hicho ukishikilia chama hicho kamwe hakipo kwenye makubaliano yoyote na chama cha Kenya Kwanza. Alan Ochanda anaarifu.
Mawimbi makali ya vijana wa kizazi cha Gen Z yalipotishia kutikisa merikebu ya kisiasa ya Rais William Ruto. Hasimu wake wa awali wa kisiasa, kinara wa Azimio Raila Odinga, ndiye aliyekuwa chaguo la pekee kumsitiri, na pamoja wakaunda serikali jumuishi, yani broad-based government. Jumba la Odinga la ODM hata hivyo lilionekana kuingia baridi, baadhi wakimfuata bila kuuliza lolote wala chochote, huku wengine wakisalia na msimamo ati kwamba kamwe hawawezi kujiunga na serikali.
ODM.
Mkutano wa chama hicho wa siku ya Jumapili katika kaunti ya Kakamega ukifichua minong'ono ambayo imekuwepo na kuwawajibisha wakuu wa chama.
Itafika wakati baba ametoka kule AU, tutakuja hapa na party leader muwe tayari kutueleza are we in the government or we are not.
And I want to speak this from the bottom of my heart. It is also fraudulent. Mkono huu wa kushoto tunasema we are working with Ruto. Na hii mkono wa kulia.
When I speak against the same government ambayo inalisha mtoto wetu Oparanya, atarudi nyumbani aniulize, huyu wangu ananichapa vita. Pili, nisipozungumza na yeye atasema huyu wangu ananichapa vita.
Sisi kama chama hatuwezi kuwa ndio wale ambao tunaonekana kupambana na wale officials wetu ambao tulitoa wakaingia katika serikali.
Kulingana na baadhi ya wabunge ndani ya chama cha Chungwa, wamejipata katika njia panda, kwani licha ya wanachama wao kuteuliwa kama mawaziri na Rais William Ruto na kinara wao Raila Odinga kuwa msuhuba, wanapoitetea serikali wanajipata pabaya.
Peperusha, peperusha.
Aidha, kuna kundi jingine kama vile mbunge wa Homa Bay mjini Opondo Kaluma na kiongozi wa wachache bunge la kitaifa Junet Mohamed ambao wamegeuka mara moja na kuwa watetezi wa serikali.
Wale ambao wanapiga kelele ni wale wanaona kwamba kuna tenda itatokea kwa hii serikali.
Katibu mkuu wa ODM Edwin Sifuna na mbunge wa Embakasi Mashariki Babu Owino kwa upande wao hawajaficha kukerwa kwao na mkondo wa mambo. Sifuna aidha akishambuliwa na waliogeuka kumshabikia Ruto na hata kutishia kumng'atua.
Sifuna is one of the most brilliant and visionary leaders of our party. Aheshimiwe.
Sasa wewe unaanza leo kupinga Sifuna. Wewe ni nani?
Wadadisi hata hivyo wanahoji mkondo wa uchaguzi wa uwenyekiti wa tume ya AUC ndio utakaoamua mustakabali wa chama hicho. Alan Ochanda, KTN.